Tulianza ngazi ya wilaya, tukaenda ngazi ya mkoa, sasa tunakwenda katika ngazi ya taifa tarehe 8 mwezi wa 7 mwaka 2021. Sasa ratiba ya ngazi ya uchaguzi wa taifa. Katika kutekeleza majukumu ya kamati ya mpito ya kuratibu uchaguzi, kamati inapenda kutoa taarifa ya ratiba ya uchaguzi ngazi ya taifa ili kuweza kuhakikisha kwamba kila mdau anayehusika aipate taarifa hii na kuweza kushiriki kamilifu. Kwa hiyo tutakuwa na uchaguzi wa wajumbe wa bodi ya uratibu wa mashirika yasiyo ya kiserikali, na hii bodi itakuwa na wajumbe 4 na ndani yake atakuwemo pia katibu mkuu. Kwa hiyo siku hiyo itafanyika pale Dodoma Royal Village kama nilivyosema, kamati na msajili atahusika. Siku inayofuata baada ya tarehe 8 ambayo ni tarehe 9 mwezi wa 7 mwaka 2021 itakuwa ni siku ya kuapishwa kwa viongozi wapya wa kitaifa. Kwa hiyo siku hiyo tutakuwa tunasimika uongozi mpya ambao umechaguliwa, na pia tutakuwa ni kama vile tunahitimisha zoezi zima la uchaguzi.
Mafanikio ni lazima pia tuyazungumze pale panapobidi. Moja ni kwa kweli uwezo wa kamati yetu kufanya hii kazi ndani ya hizo siku 30 ilikuwa ni changamoto pia kubwa. Lakini tunashukuru sana, moja kwa kujitolea kwa wanakamati, lakini pia uwezo wa mashirika yasiyo ya kiserikali yenyewe kujitolea. Kama alivyosema, uchaguzi katika ngazi ya wilaya, katika ngazi ya mkoa, watu waliweza kujisafirisha wenyewe kutoka kwenye vijiji, kutoka kwenye kata kuja katika ngazi ya wilaya ili kufanya uchaguzi, na vile vile kutoka katika wilaya kwenda ngazi ya mkoa ili kuweza kufanya uchaguzi. Kwa hiyo kujitolea kwa mashirika na watu, ile hamasa ya kuwa na uongozi wetu wa asasi za kiraia au na Kongo hapa nchini, mimi na kwa niaba ya kamati nzima tumefurahi sana kuona kumbe hamasa ni kubwa sana na watu wanataka mabadiliko ili tuwe na taasisi ambayo itakuwa ni chombo cha kutuunganisha sisi na serikali, sisi na wadau wengine wa maendeleo.